Location bado ni Gwambina Lounge ambapo inafanyika tamasha la wasanii ambao walifanya vizuri and of course kuna wengine bado wanafanya vizuri, na nimepata bahati ya kukutana na my brother kabisa, Mark to the Moon, Makamua, ambaye alikuwa anawakilisha Wakali Kwanza. Heshima yako bro.
Yeah man, mzuka sana.
Kabaka.
Big thing.
Umepotea sana kaka.
Hatujapotea, tuko. Ni watu tu kufuatilia kwa sababu tumefanya vitu katika analogia na sasa tuko kwenye digital. Lakini tupo tunafanya vitu nyingi sana kwenye industry. Apart from music tunafanya movies, tunafanya muziki. Umeelewa, tuna compute, tuna compose, tunafanya vitu vingi sana, yeah. So ni watu tu kupay attention, yeah.
Okay. Kwa yule ambaye afahamu ile tukio la leo linahusiana na nini, labda unaweza ukamdokeza kidogo.
This is the legends things na ni tunajaribu kurejesha watu kufahamu tulianza wapi, tunahitaji kwenda wapi, lakini pia kurejesha hali kwa sababu tunajua kuna wengine wali lose hope ama nini, umeona eh? Lakini kuleta relief na kwa sababu we paved the way, hamna mtu ambaye ajui hicho kitu, lakini tunahitaji kwa sababu tunaona Bongo Flava pia inapotea, hakuna ile identification ya Bongo Flava, so we need to set the things back, turudishe kila kitu kwa sababu tunaona kama mikono iko kwenye wanyang'anyi, sio kwa ubaya, lakini at least na yeye na wao inaweza kuwa motivate kufanya vitu vizuri kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya sisi na kila mtu awe sawa. Yeah.
Kuna shabiki yako mkubwa brother kabisa, ni brother yangu pia, amesema ukipata nafasi ya kukutana na Makamua tuomba umuulize kuhusiana na wao kusema kundi la Wakali Kwanza lingerudi, lakini ni nini shida ambayo imewafanya nyinyi msirudi?
Kurudi kama vipi?
Of course kuendelea kufanya game ambayo mlikuwa mnafanya zamani.
Sema kuendelea, sio kurudi, kwa sababu Wakali Kwanza hajawahi kuvunjika, iko na ndio maana leo unaweza ukatushuhudia kwenye stage tuko watatu, healthy, safi, hatujawahi kuvunjika.
Kwa
Unajua mambo za rumors huwezi kusikiliza kila kitu utakusikiliza, na hatuko tayari kujibu kila kitu, labda mpaka unapopata nafasi saa nyingine, umeelewa? Kwa sababu kila kitu kina ethics zake, huwezi kuongea ongea tu kama mtu ambaye pia. Kwa hiyo tuko sawa sawa, tunamshukuru Mungu, tuko sawa sawa kabisa, mentally and physically fit, na hatujawahi kuachana. Sema labda kama ulikuwa unauliza lini tuta release new things. Sasa hiyo tuko na plan, tuko na plan, labda pia tunamwomba Mungu ifanikiwe kama tulivyomuomba records tulizozifanya zifanikiwe kuzifanya tukiwa watatu, na kitu ambacho kimefanikiwa. Tuna records ambazo tumezifanya miaka 5 iliyopita, tuna records ambazo tumezifanya miaka 2 iliyopita, tuna records za mwaka jana, tuna records za mwaka juzi, sijui nini, tuna records za leo, kwa sababu mwaka jana tulikuwa Zanzibar, juzi tulikuwa Zanzibar, tuna record. Actually labda nikwambie kurecord na kila kitu ni culture yetu, lakini kitu ambacho tunakizingatia ni kupata ile kitu ambacho kita click kwa Watanzania kwa maisha yote, umeelewa eh? Kitu ambacho kinaishi na jamii, umeelewa eh? Ndio kitu ambacho sisi tunakipambania. Kwa hiyo hata kama tumerekodi record labda ya kipindi cha mwaka 2000, labda tuseme miaka 2 iliyopita, tunachokizingatia sisi ni kutofanya mixing labda na mastering, alafu hata muda ukipita, kwa sababu content na kila kitu kiko kwa miaka 20 labda na kuendelea. Umeona kuna tatizo gani hapo? Kikubwa ni kuhifadhi kumbukumbu. So records ziko nyingi sana, tunahitaji common interest ambao sasa hivi tunaona tunaanza kuigain. Kama hapa sasa hivi unaona tuko kwenye tamasha pamoja, pengine pia likamotivate tukaanza ku release pia kwa sababu records zipo. Pengine pia inaweza kumotivate pia wadau ama nini, kwa sababu ni changamoto. Tuko kwenye analogia na sasa hivi tuko kwenye digital. We need vitu vingi, tunahitaji vitu vingi sana, tunahitaji support, tunahitaji uwekezaji kama ambavyo sasa hivi iko, unajua ni vitu vingi. So it's not about kutoka tu, it's not about kurelease tu mziki, lakini in a which way, how, umeelewa eh? Kwa sababu tumeshafanya, kama ukiniongea mimi, kwa sababu ukiniambia Tanzania nzima nimeshaikava, umeelewa? I need to go further East Africa somehow na sehemu nyingine pia. So tunahitaji kupambania mziki wetu ukwende, umeelewa, sehemu nyingine tofauti, kwa wote, kwa pamoja, kwa pamoja, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni sisi tu kushikana pamoja, na ndio hili tamasha linamaanisha hivyo, umeelewa? Hiyo ndio maana kubwa hicho kitu, togetherness, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Kwanza kwenye platforms nyingi wasanii wamekuwa wachache, every year unaona wasanii watatu, unaona wasanii. Kwa hiyo ratio is not equal. Kama ukiona Nigerians wako wengi, South Africans wako wengi, wa Ghana at least. So We need kwenda pamoja, kuweka mifumo vizuri, pia tuconquer dunia, yeah? Kwa sababu tuna vitu, makabila mengi. I don't believe kama eti tumeshindwa kupata identification. I don't believe that. Kwa sababu wenzetu wana makabila matatu, sisi tuna mamia na ngapi, tunashindwaje kupata identification? Kwa hiyo nadhani ni kukaa na kupata ubunifu mpya, kuweka mindset vizuri, wote producers, wadau wa mziki na nini, kutengeneza vitu vizuri tuweze kuconquer. Yeah, kwa sababu pia wanatakiwa pia wadau waangalie sana vitu kama hizi, kwa sababu watu wanakwenda nje ya mistari kwa sababu hawajui wapi tuliishia ili waendelee. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivi wanasema kumbukumbu wanazompiga picha. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vina motivate watu tena, umeelewa, kuleta tena wana ku remind kufanya hivi generations and generations, yes. Kwa sababu hivi sio, we are not talking about the Bongo Flava hiyo, wao unaona ni kawaida, lakini sio kawaida. Tunatokea tunazungumzia tamaduni, yeah? Kuna tamaduni tofauti, yeah, ambazo zinaweza za Kitanzania ambazo zinaweza zika collide na zikafanya motivation nyingi kwenye uchumi, kwenye nini, tukawalipa kodi wakubwa, watu wakubwa, kwa sababu sisi tunaona mambo yanaendelea. Mimi nadhani Tanzania ndo pekee nchi pekee ambayo legends hawathaminiki kama vile manchi mengine, lakini watu wakigundua kwamba jinsi ambavyo teknolojia ilikuwa ndogo na jinsi watu wakaweza kucreate vitu vikubwa, basi walikuwa na akili kubwa, wanatakiwa wapewe motivation. Na watu ambao walipewa motivation katika hiyo akili kubwa, lakini kwenye teknolojia ndogo, kwenye teknolojia kubwa wanaweza wakawa baddest sana zaidi. So ni hivyo tu. Yeah.
Liweke sawa hila hapa ili kuhusiana na QJ alitangaza kurudi kwenye muziki wa Injili, lakini all of a sudden watu wakamwona tena anafanya live, of course live band na kina Banana na vitu vingine kama hivyo. Wengi wakaenda mbali na kusema kwamba QJ alikuwa anafanya masihara na muziki, lakini pia anafanya masihara na Mungu, vitu kama hivyo, vitu viliongolewa vingi sana. Wewe kwa upande wako, how did you take it?
I take it easy. I take it easy kwa sababu ni kama wewe, umeelewa? Kwa sababu wewe ukianza kumjudge yeye, wewe vipi umesha kujijudge? Umeelewa? Mbona watu wana makosa kibao sana? Kabla hujaangalia boriti la mwenzio inabidi ujiangalie. Umeelewa? Yeye sisi wote ni wa Mungu. Umeelewa? Either wewe Mkristo, wewe Muislamu, wewe nini? Huwezi jua. Sana sana mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu QJ anaweza kaongea vitu vingi sana kwa sababu vitu vingine viko more personal. Lakini hata alivyotangaza yeye kusema mimi naokoka, mimi nilifurahia kwa sababu ningesikia Maka mimi nakwenda kuvuta madawa, isingenifurahisha kama neno mimi nakwenda kuokoka. Kama mwanadamu nakwenda kwenye right way ni kitu cha kufurahisha zaidi, lakini sio kitu cha kumbeza. Yaani kwa sababu ameacha mziki wa kidunia kusema naimba injili, kwa hiyo mumbeze, sio kitu nadhani ambacho kiko productive.
Watu walimaindi kipindi ambacho wamemwona tena amerudi kwenye mziki wa dunia.
Ni sawa kwa sababu watu hata unaona hapa, kwani waende misikitini na makanisani? Mungu yani yupo. Hata hii mitambo bila Mungu hailii. Nakwambia kabisa. Watu wale wale unawaona kwenye masinagogi ndio wale wale wa misikitini na kanisani. Either wa Wahindu au wewe dhehebu gani?
Mimi Christian naenda.
Au wewe msikitini kanisani? Mbona leo uko hapa? Si umekuja kuenjoy na Mungu tuko naye hapa. Unless otherwise usingenioji, ungekuwa umekufa kabisa. Kwa hiyo najaribu kukwambia kwamba we need to live with the spirit. Mungu yuko na kila mtu wanadamu tunajaribu tu kutoa na kasoro, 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 kasoro. Lakini mtu anapokwenda vizuri inabidi useme, anapokwenda vibaya you need to click on a situation na pia ummotivate ili atoke kwenye changamoto au aende pale, umeelewa? Yeye kwenda kwa Mungu sio mbaya, na bado hata kama ameamua kufanya kitu hichi bado yuko kwa Mungu, kwa sababu hata nyinyi mmemfahamu alikuwa yuko huku vizuri na yeah. So nadhani vitu vingine vingi yeye anaweza akasema zaidi, lakini mimi naona ni hivyo kwa upande wangu. Yeah.
Shukran sana brother, lakini tumalize na hili. Umesema kuna ngoma ambazo umewahi kurekodi miaka 5 10 iliyopita, na of course Master J kuna siku aliongea akasema nyinyi mna kazi zenu pale MJ Records. Kati ya ngoma ambazo nyinyi mnatarajia kuja kuziachia, hizo ambazo ziko MJ Records ni kati yake?
Tukisikiliza kwenye package ambayo ya MJ, nadhani kuna record inaitwa Nyuso za Furaha, Nyuso za Furaha, Nyuso za Furaha, sababu ni siku nyingine, watu wengine, mambo mengine, tuna share sherehe. So hiyo Nyuso za Furaha Nadhani kila mtu ameclick akisikiliza anapenda, lakini record nyingi nzuri. Nzuri, ni kama kuwazaa watoto alafu ukambagua mtoto huyu ndo mzuri huyo mbaya. Mimi naona hiyo album it's a yani massive album. Yeah.
La mwisho bwana, ni msanii gani ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwa upande wako, ambao unaona anaitendea haki Bongo Flava?
Wengi wanafanya vizuri.
Mmoja.
Wengi wanafanya vizuri, lakini ombi letu tu ni kutembea na identification. Yes. Wasisahau OG, originality. We are Tanzanians, inabidi tujipambanie, inabidi tufanye vitu vyetu na sisi vitu vyetu vionekane. We don't have to copy and paste. Yani ni hivyo tu, lakini they're both doing good kwa sababu wanafanya effort, lakini kuna vitu wakiviweka pale nadhani tutakwenda kwenye next level. Yeah.
Cha mwisho kwa mashabiki zako 2022, Makamua anakuja na kitu gani labda?
Vitu vingi sana.
Collaboration?
Movie, muziki, lots of videos. Yeah. Mambo mengi sana.
Bwana, shukran. Okay.
Yeah, man.
Shukran sana brother.
Big things, yeah.
Shukran sana.
Yeah.